Lakini vile vile atakuwa anatangaza duka letu yeye kama brand ambassador katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Sawa, before ulikuwa unafanya na Elizabeth Michael Lulu na imani pia kuna impact yoyote maybe uliwahi kuipata ndio maana umemwongeza Irene Uwoya kwa siku ya leo. Tuanzie kwa Elizabeth Michael Lulu. So far labda kuna impact yoyote ambayo pia umeipata kupitia brand yako ya Liz Payless?
Of course yes, ni binti mzuri na tumefanya naye kazi vizuri na bado tunaendelea kufanya naye kazi, manake mkataba wake bado haujaisha. Kwa hiyo so far ninaweza kusema kwamba kuna impact, manake kusingekuwa na impact tungekuwa tumefunga. Lakini mbali na impact hiyo, lakini sisi pia wenyewe tuna impact kwa sababu tuna vitu vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na balozi mzuri, lakini pia na vitu vizuri ni muhimu pia sana kuwa navyo. Kwa hiyo tuna nguo nzuri, tunaaminika sana hapa mjini kwa kuwa na nguo nzuri sana, quality nzuri ya Uturuki na UK. Kwa hiyo brand yetu, quality ya nguo zetu pia inatuuza zaidi.
Shughuli ya Irene Uwoya umesema itakuwa ni kupromote biashara yako na kumvalisha pia kwa ajili ya kutangaza brand ya Liz Payless. Labda pengine kwa Elizabeth Michael Lulu shughuli yake ilikuwa ni hiyo hiyo ama ilikuwa shughuli yake ni ipi?
Nadhani majukumu ya balozi ni hayo hayo. Kwa hiyo na yeye pia shughuli yake ndio maana ulikuwa unamuona anaposti Liz Payless, anavaa nguo pia anazitagi za Liz Payless kwa sababu ndio alikuwa majukumu yake na bado ndio majukumu yake.
Sawa, tuambie kuhusiana na utofauti wa duka ambalo pia amelifungua hivi karibuni, na kama unavyofahamu pia kipindi cha nyuma tulikuja ukamtambulisha kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao pia wanahusika kwenye duka lako na alizungumza kwenye ile place, na juzi kati pia tulimuuliza baadhi ya maswali kwamba utofauti kibiashara wa duka lake na duka hili ambalo pia akasema kwamba mna partnership. Labda tuambie kuhusiana na utofauti wa biashara yake na biashara yako pia.
Labda Kari niseme kwamba mimi sijawahi kuzungumza na waandishi wa habari kabisa kuhusiana na duka langu. Toka nimefungua sijawahi kabisa kuzungumza na waandishi wa habari. Leo ni mara yangu ya kwanza. Lakini utofauti wangu na duka ambalo amefungua siwezi kusema kwa sababu sijui anauza vitu gani, sielewi vitu ambavyo yeye anaviuza. Kwa hiyo siwezi kuwa msemaji wa duka lake, nadhani nitakuwa ninamkosea. Mimi nataka nizungumzie tu Liz Payless, duka bora la kijanja ambalo linafanya vizuri sana hapa mjini.
Okay. Sasa unaposema kwamba utofauti haupo, uelewi. By the way, yeye alisema kwamba ana partnership kwenye biashara yako. By the way, unachukua bia nguo Uturuki na yeye akadai kwamba anachukua nguo Uturuki. Uone kama mnatuchanganya wateja wenu
Yaani Kari, unavyosema partnership unamaanisha nini?
kwamba mna share biashara.
Hapana, hapana. Tuna share kwa maana ya yeye ni balozi, mimi ni mmiliki wa duka hili na nimiliki mimi pamoja na mume wangu ambaye ni mchungaji Elia Urgene Singeni. Kwa hiyo mimi ni mmiliki, yeye ni balozi. Kwa hiyo tuna share kwa sababu yeye anashiriki kwenye duka, lakini kwa maana ya kwamba ameweka hata 100 dukani, hapana. Yaani kila kitu ni umiliki wangu, leseni, tini na kila kitu ni jina langu na mimi ndio mmiliki halali wa Liz Payless. Kwa hiyo yeye ni tunashirikiana naye kama balozi na tunamshukuru sana kwa sababu so far tumefanya naye kazi vizuri na tunasema kwamba tunamshukuru kwa jinsi ambavyo tumefanya naye kazi kwa kipindi chote cha miezi 4 na hii mingine ambayo bado inaendelea
Na mashaka na majibu yako, kwa maana kwamba unasema kwamba unashukuru kwa muda wote ambao pia umefanya naye kazi.
kazi na miezi inayoendelea, kwa sababu hata leo ukiangalia kwenye Instagram account yake pia ameposti, kwa bado anaendelea. Yeah, bado ni balozi na bado anaendelea.
Una message yoyote labda kwake, kwa sababu amesema yeye ana partnership kwenye biashara yenu, labda una message yoyote ya kumwambia kwamba hata kwenye baadhi ya maongezi yetu ama kwenye interview zetu ambazo anazungumza kwamba kuna haja ya kutoendelea kusema kwamba yeye ana partnership kwenye duka la Liz Payless?
Hapana, mimi sina message yoyote kwake kwa sababu kila mwanadamu ana uhuru wa kuongea kile ambacho anajisikia furaha ama amani kukiongea. Lakini kwa upande wangu mimi tayari nimeweka wazi kwamba duka hili mimi ndio CEO ambako ninafanya peke yangu na familia yangu, lakini pia naweka hivi kwa sababu njema tu kwamba leo naweza nikaa siko duniani, wakaja ndugu wa mtu wakaja kudai kwamba sisi ni shareholder, ama yeye akawa hayupo, pengine ya Mungu ni mengi, wakaja ndugu wakasema tuliambiwa kuna pesa hapo. Kwa hiyo kwa ajili ya mimi ni mtumishi pia wa Mungu na mume wangu, kwa ajili ya ukweli ni kwamba duka hili ni la kwangu peke yangu, lakini ninashirikiana naye vizuri kama balozi wa duka hili.
Uliona ile interview yake?
Hapana, mimi sio mtu ambaye nafuatilia mitandao ya kijamii kwa sababu I am such a very busy person na muda mwingi nakuwa na majukumu mengi sana, labda ndio maana sijaona kwa kweli. Yes.
Sawa, kwa kuwa nimekufikishia message, ulichukuliaje baada ya kusikia Liz, I mean, Elizabeth Michael Lulu amedai kwamba yeye ana partnership? Ulichukuliaje kama owner wa Liz Palace?
Kwa kweli mimi sijasikia. Nikisema nimesikia na nimechukuliaje nitakuwa muongo, nitakuwa ninadanganya. Sijasikia, lakini kama amesema hivyo nadhani is better akaweka clear kwa familia yake kwa ajili ya baadaye tusije tukaingia kwenye migogoro. Unajua mambo yakishakuwa partnership, mtu hayupo, serikali inasikia, watu wanasikia, vyombo vya habari mnasikia. Kwa siku Payless tunaweza kuja kudaiwa kwamba tuna hela za mtu au tuna share na mtu, alafu ikawa sio nzuri. Kwa hiyo kama alisema hivyo nadhani ni strategies zake tu za kibiashara, lakini mimi kwa sababu sijawahi kuzungumza na ninyi na leo naongea mara ya kwanza, nataka tu niwaambie kwamba ni duka langu mimi na mume wangu Pastor Elia Origenes Ngeni.
Zungumza sana wateja wako, nguo za namna gani ambazo zipo Liz Palace, na imani pia wanatamani kuja hapa.
Kwanza kabisa mbali na kuwakaribisha, nataka niwashukuru sana. Duka hili limeanza mwaka jana mwezi wa 9 wa 10. Kwa kweli mmetupa ushirikiano mzuri, tunawapenda sana. Mara zote mmekuwa mkichagua Liz Payless, tunawapenda sana na tunataka tuwaambie kwamba jinsi ambavyo mmetupokea vizuri na kutusifu kwamba tumekuwa na bidhaa zenye ubora, tunaongeza ubora zaidi, na balozi wetu Irene Uwoya ni makini sana, anajali ubora sana na tunashirikiana naye vizuri sana kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho tunaleta sokoni ni bora. Tuna saa nzuri za kike na za kiume, tuna suti za kike na za kiume, tuna nguo za ofisini, tuna jeans za kike na za kiume, tuna t-shirt, tuna magauni mazuri ya harusi, send off, kitchen party. Lakini pia tuna nguo kwa ajili ya wenzetu Waislamu ambao wanajisitiri. Kwa hiyo kila aina ya nguo, handbag, kiatu chochote unakipata Liz Payless. Nataka tuwaambie kwamba kwa mwaka huu 2020 tutawafikia zaidi, manake 2022 tutawafikia zaidi kwa sababu tuna mpango wa kuwa na store 4 ili usitoke mbali sana ukatufikia popote ulipo uweze kuhudumiwa na Liz Payless.
Baada ya Irene, who next?
Nadhani kwa Irene tumefika, manake nyewe wenyewe mnajua ni jini. Wenyewe wenyewe mnajua ni jini. Yaani kwanza akivaa nguo wenyewe anatushangaza kwanza. Kwa hiyo nadhani tulichokuwa tunakitaka ni mtu mwenye ufahamu mzuri, lakini pia ni mtu ambaye ana moyo mwema wa kuipenda biashara yako. Mtu mwingine anaweza akafanya kazi na wewe akakunja akaona kama vile unanufaika sana, lakini Irene ni mtu mwenye moyo mweupe, lakini pia anapendeza sana nguo. We don't think about kuwa na mtu mwingine. Nadhani kwa Irene tumefika.
Kuna watu wanakunja.
Sijui, lakini ndio ambavyo tunaambiwa. Kuna hata mitaani huku Loi, unajua, Kari, unajua kabisa kwamba unaweza kuwa unafanya kitu mtu anakusupport, lakini wakati akiona kwamba pengine unanufaika sana. Na Irene ni mwanamke ambaye amefanikiwa sana, lakini hakuyaleta yale mafanikio yake na kutuvimbia Payless. Amekuja kama mtu wa kutushauri, lakini kushirikiana naye vizuri. Kwa hiyo she is a very perfect match na tumefika, hatuwazi kwenda sehemu nyingine.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana Kari.